Naam. Tusonge biashara kutoka eneo la barabara za Malindi katika kaunti ya Kilifi wameachwa wakihesabu hasara baada ya maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Kilifi kuvunja banda yao ya muda ama mabanda yao kwa muda kwa madai kuwa walikuwa wakivamia ardhi ya umma kinyume na sheria. Hii hapa taarifa kamili kwa kina.
Bila ya kutarajia, wafanyabiashara wa barabarani mjini Malindi waliamka na kupata hali si hali tena, kwani mabanda yao ya biashara yalikuwa yamebomolewa, huku wakilalama kuwa hawakupewa muda wa kutosha kuhama walimokuwa.
Juzi, jana na leo tuna huzuni sana na vibanda vyetu pale. Watu wa maskari wa kaunti wanakuja wakituvunjia, tukiwauliza ni nini tunakosa jibu kwao. Na hivi sasa
Wakiwa wamejawa na hasira na machungu, wafanyabiashara hao walifunga barabara kwa kuchoma magurudumu na kuandamana hadi ofisi za manispaa ya Malindi wakitaka maelezo.
sahihi. Lakini tunataka kaunti mtutafutie mahali wa kutuweka tufanye biashara, si utuondoe tuseme unatafutia mahali ukatuweke Takaye, utuweke Madunguni ama ukatuweke kwa Chocha. Tunataka ndani ya tauni tufanye biashara zetu za matunda, tupate kusomesha watoto wetu.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Faida Kalama na Nicholas Mukuna walisema kuwa wako tayari kuondoka kwenye maeneo ya kando ya barabara, lakini wanapaswa kuhamishwa katika maeneo yenye msongamano wa watu ili kurahisisha biashara yao.
Tulitoka asubuhi tukikuja kazini, kuingia pale kazini tukakuta ile mahali sehemu yenye tumepewa na kaunti tunalipia imevunjwa bila idhini, bila hata kupewa notice. Kwa hivyo tulikuwa tunalia tangu jana, leo pia tulikuwa tunalia, maana yake asubuhi wamerauka wakavuja zile zilikuwa zimebaki. Lakini sasa at least tuko na afueni, sababu tunaambiwa kuko na jopo yenye imeundwa yenye itashughulikia hii mambo once and for all.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Shela Twahir Abdul Rahman pamoja na msimamizi wa kaunti ndogo ya Malindi Dadu Chome walijitokeza na kusitisha ubomoaji zaidi, huku wakiahidi kufanikisha mazungumzo kati ya wafanyabiashara na maafisa wa manispaa ili kutafuta mahali mbadala pa kufanyia biashara.
Ile kuvunja ikuwe ni the last resort. Ile watu ambao wamekataa, hawasikizi, hawacomply, these people are even paying. Hawa ni watu ambao kwamba unaweza waita hapa ukawaeleza hapa mahali hamhitajiki hapa, tunawapangia hapa. There are a lot of programs that the government is doing right now. Hii mambo ya askari kuvunjia watu vibanda, hii ndio sababu His Excellency the Governor aliondoa hii mambo ya stika ya mapikipiki ili waache kusumbuka watu wetu wa bodaboda kusumbuliwa na askari wetu wa county. Leo sasa imekuwa ni watu wa matunda. Haiwezekani. Like right now what we have agreed hapa, and I want to be very clear to anyone who is giving orders to these enforcement officers. Hawa wako na mali na mali yao ni perishable. Wako na maembe, wako na mandizi, wako na matunda ambao kwamba yako pale, na tumekubaliana hawatajenga, lakini pale mahali wataweka chini zile mali zao wauze mpaka Jumatatu tukuwe na kile kikao ambao tumekubaliana cha kutafuta suluhisho la kudumu.
Tumeona kwamba ni kama hatua ile hawajaichukulia kwa uzuri, na tumewaona wameweza kujitokeza kwa wingi kuja kwa ofisi, na sisi kama responsible office ama responsible government tumeona kwamba tuko na jukumu la kuweza pia kuwasikiza. Ndio maana tumekuwa na kikao hapa, tumeweza kuzungumza na wao, tumewasikiza na kuna yale ambao wameweza kuyazungumza na kuomba msaada kwa serikali.
Kamati ya pamoja itakayojumuisha wafanyabiashara, maafisa wa manispaa na viongozi wa eneo sasa itaandaa suluhisho la kudumu pamoja na mipango ya kutoa fidia kwa wale walioathirika. Kwa sasa matumaini yamerudi kwa wafanyabiashara hawa, lakini wanataka zaidi ya ahadi, wanataka kulindwa. James Baraka, Runinga ya KU.
Naam, kutoka Malindi tunarudi hapa studioni na